Ibada imemalizika hapa katika ukumbi wa Kilato uliopo Kimara Stopover jijini Dar es Salaam, eneo ambapo leo waumini wa kanisa la Gwajima wameungana na waumini wa kanisa la ABC na kufanya ibada yao katika eneo hili. Hii ni baada ya kusitishiwa kufanya ibada katika eneo ambalo walikuwa wanafanya ibada kwa wiki kadhaa zilizopita. Ibada imeenda vizuri na hakuna vurugu zilizoshuhudiwa katika eneo hili, lakini pia hakukuwa na askari wa jeshi la polisi ambao walikuwa wakizunguka kama ambavyo tumezoea katika wiki zilizopita. Utaratibu ulikuwa mara nyingi wakati ibada zikiendelea, polisi wamekuwa wakiranda na kuzunguka eneo husika, lakini leo hali imekuwa shwari. Baada ya ibada kukamilika, tumezungumza na naibu katibu mkuu wa makanisa ya Ufufuo na Uzima, Askofu Mwanamapinduzi, na ameelezea kwa ufupi kuhusiana na namna ambavyo hali ilivyo hadi sasa. Mimi ni Bakari Chijumba, hii ni Ayo TV.
Naitwa Askofu Mwanamapinduzi. Nashukuru Mungu kwamba leo Jumapili watu wamepata hifadhi tena ya ukumbi mwingine chini ya mwamvuli au ya wenzetu wa ABC, na wametualika, wamesema hatuwezi kuwatupa katika wakati mgumu kama huu, wakati sisi ni watu wa huduma za kiroho. Kwa na wenyewe pia wametuambia tuendelee kupata huduma, kwa sababu semina yenyewe ilikuwa ni ya siku 21 na isha Jumapili ya tarehe 3. Kwa hiyo kitu ambacho kimetokea hapa ni kwamba watu wamekuja kama unavyoona, wamepata huduma za kiroho kutoka kwa semina hiyo ya ABC, na ibada imeisha kwa amani na wanaondoka kwa amani, hawajavunja sheria yoyote kwa mujibu wa katiba yetu, kwa sheria za nchi. Kwa hiyo niseme tu wazi kwamba yale aliyosema mkuu wa wilaya yule ni mlinzi wa amani, na sisi tumemhakikishia tumefanya kama ambavyo yeye anataka kwamba amani idumu na imani tumedumisha, imedumu. Kwa hiyo kama kuna mengine basi, lakini kama ni swala la amani na swala la kuabudu vimeenda sambamba, kwa sababu sisi ni wajumbe wa amani, si wajumbe wa vurugu. Sisi si waumini sana wa mambo ya kuvunja haki za wengine au za kwetu sisi wenyewe pia. Kwa hiyo tumeenda vizuri, ibada imeisha na tunaondoka kwa amani. Kesho itakuwa kanisa la Katoliki, wametualika pia. Na sisi tuna haki ya kwenda kuabudu popote, hatuna alama kwenye nyuso kwamba huyu ni wa huku, huyu ni wa huku. Tuna haki ya kwenda hata kama ikilazima kwenda msikitini, kwenda msikitini. Tunaweza kusilimu kwenda msikitini au Katoliki au Anglikana. Taasisi walioifunga ina mambo yake yako mahakamani yanaendelea, lakini hawajafungiwa mtu mmoja mmoja kuabudu mahali popote pale. Ni Watanzania hawa, wana haki kwenda kupata huduma za kiroho mahali pengine popote pale ambapo wanaona kwamba ni watu wanaendana na imani nao kama wao. Kwa hiyo nadhani tuendelee kudumisha amani. Leo tunashukuru Mungu tumekuwa na wageni, tumekuwa na mwenyekiti wa CPCT ambaye ndio mwenyekiti wa Wapentekoste wote, na huyu amekuja kuangalia na yeye kama ambavyo mkuu wa wilaya alikuja kuangalia. Je, kuna vurugu? Je, kuna nini? Na amekuja kuangalia, aliyoyaona atasema. Kama ni kuna vurugu, ameona watu wamepiga mawe, watu wamefanya fujo, wametukana mtu, hapana. Nadhani ni muhimu tutumie busara sana kulihendo jambo hili. Tumeshikilia jambo hili kwa utulivu mkubwa muda mrefu sana. Tuende kuhudumia, tunaamini mahakama yetu tutafanya ambavyo inatendeka kwa wakati kwa wengine kwenye mambo ya kisheria kama ya kwetu haya yanayotupata sisi.
Nataka kujua pia kilichowafanya mkahama leo kutoka ukumbi wa Tanzanite na mkaja kwenye ukumbi huu ni kitu gani?
Ukumbi ule tuliambiwa na mmiliki kwamba ukumbi ule hataki tena kuwepo pale. Tulikuwa tunalipa 200,000 kwa ajili ya usafi na umeme, atupa vizuri tu. Sasa akasema bwana hamtakiwi tena. Tukasema sawa, kwa sababu sisi si watu wa fujo. Tunaishi kwa mikataba, tunaishi kwa maelewano. Umetuhifadhi kwa muda fulani, imeshindikana, basi tuhifadhi mtu mwingine tena. Kwa hiyo nadhani kilitokea tupate kuambia kwamba hapa haiwezekani kuendelea tena. Lakini akasema wazi kwa maelekezo ya mkuu wa wilaya.
Kauli ya mkuu wa wilaya kwamba nyinyi viongozi wa kanisa la Ufufuo hampaswi kuendesha ibada, unaizungumzaje? Na je, mtaendelea kuendesha ibada?
Sisi hatuendeshi ibada. Ibada yetu sisi tushafungiwa. Sisi tushafungiwa, taasisi yetu hatuendeshi ibada. Ukienda pale Ubungo utakuta ibada. Ukienda Tegeta utakuta ibada. Kote kuna utepe na magari makubwa, hatuendeshi ibada popote pale. Isipokuwa ukweli ni kwamba tuna haki ya kwenda kusali popote pale. Huo ukweli huu tunao. Na ukifika kanisa hilo wakakupenda watu wa pale wakualika angalau useme kitu, unasema kama ambavyo amekuja mtume. Hiyo naye si wa kanisa hili. Lakini sasa nafasi yake amesema, watu wamsikiliza. Unajua makanisa yetu kama haya hawasajili waumini. Waumini hawasajiliwi. Wanaingia watu wote wa namna yote ile. Na kila mahali kuna viongozi wake kwa mujibu wa usajili wa taasisi yenyewe. Wale viongozi wa pale wana wajibu kuregulate Mazingira ya pale yaishe kwa amani, watu wapate huduma za kiroho basi. Haya mengine sisi hatuyajui kusema kweli.
Okay, mimi naitwa Dr. Fernandes. Okay, na nimekuja kusali. Hawa ni ndugu zangu, ninawafahamu. Nikuja kujiangalia kwamba kuna kitu gani, kuna shida gani ambaye kama kupo niweze kuangalia. Ndio maana nimekuja mimi na mjumbe wangu kutoka CPCT, tumekuja kuangalia kwa sababu tunataka kuangalia kuna tatizo gani. Kitu cha pili ningependa kusema, sisi tunafanya kazi na serikali, na upande wa pili inawezekana kama watu hawaelewi, and serikali pia inasikia. Serikali ina sikio ya kusikia, na tumekaa nao na tumezungumza nao, wakasema ni vema watu waabudu, na nashukuru kwamba serikali imekubali kwamba watu waende kuabudu, kwa sababu ni haki ya kila Mtanzania kuabudu. Na tunashukuru pia serikali lipo jawabu kwa ajili ya kanisa la Ufufuo na Uzima, lipo jawabu, lakini kwenye mambo ya serikali inachukua muda, na sisi tunataka kwamba tukaona ngoja tuje tuwatie hawa watu moyo, tuangalie tunaweza kufanya kitu gani, na tunaamini hii tatizo itamalizika.